Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji wangu mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya ajabu. Tumepata kibali cha kulala na kuamka. Tulipolala hatukujua nini kinaendelea, lakini Mungu wa mbinguni ametupigania na kutulinda, akatuamsha kutupa tena siku nyingine. Karibu katika Nuru ya Siku. Neno letu linapatikana katika kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 26, kuanzia mstari wa 26. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Yeremia sura ya 5 kuanzia mstari wa 26, anasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu waoteavyo, wategao mitego, utega mitego na kunasa watu. Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma mstari wa 28 anasema, wamewadaa sana wang'aa, naam wamepita kiasi kwa matendo maovu. Hawatetei madai ya yatima ili wapate kufanikiwa, wala hawaamui haki ya muhitaji. Mimi nataka uangalie hiyo mistari miwili ya juu, 26 na 27. Watu wangu, kati ya watu wangu wameonekana watu waovu, hutega mitego kama watu wategavyo mitego ndege. Na nasema katika nyumba zao kumejaa hila. Katika nyumba zao kumejaa hila. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, ni kusihi sana mtu wa Mungu. Maombi haya kwako yanaweza yakawa ya kawaida sana, lakini ni kusihi yakikufikia wewe kuwa mmoja wa wale wanaotoa sadaka, wanaotumika pamoja nami. Share maombi haya, watumie watu wengine, kwa sababu kuna mtu mwingine maombi ya leo yatakuwa ufunguo kwake, yatamuinua na kumpeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki kwa kushare na kufanya hayo ambayo Roho Mtakatifu atakuhimiza kufanya. Ukiona kuweka kwenye status yako, ukiona kuwatumia wengine kwenye magrupu tulio nayo, itakuwa ni jambo la baraka sana, na mimi itakuwa ni furaha yangu kubwa kwa Bwana, kwa sababu kiu yangu ni kuona watu wengine wanapata maombi na wanapata maarifa ya namna waombe na wanavuka mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa wangu, neno hili tulilolisoma linatuelekeza kwamba katika watu wangu wameonekana watu waovu, na watu wao hutega mitego na huwanasa watu. Anasema katika nyumba zao kumejaa hila. Hiyo mitego wanachokitega wanaotea watu. Kuna waliotutengenezea mitego. Watu hao wanaotega mitego sio wale walioko mbali, ni wale ulio nao karibu, unaoishi nao, unaofanya nao kazi, unaokaa nao mtaa mmoja, unaofanya nao biashara. Katika watu hao ndio kuna mmoja wapo wa kutega mtego. Wewe utamuonaje? Hautamjua kwa macho ya damu na nyama, lakini ile kwamba najua kwamba katika watu kuna watu waovu, mimi cha kwangu ni kuomba kila aliyetega mitego wowote kwa ajili yangu, kazi yangu, biashara yangu, hiyo mitego inateguliwa. Aliyetengeneza nyavu zikamnase yeye mwenyewe. Unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unapangua mitego yao na hila zao na kila walichokipanga. Unajikunguta na waovu kama alivyotuambia kwenye kitabu cha Ayubu 38:12, asema umeijulisha siku yako toka siku yako ilivyoanza, ili ishike miisho ya nchi, ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Hao waovu wakung'utwe mbali na wewe, wakung'utwe kwenye biashara, wakung'utwe kwa watoto wako, waovu wakawe mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe ndio uombe ili waovu wakung'utwe wawe mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mitego waliokutegea ikanasuliwe, hizo nyavu zikawanase wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mtu wa Mungu, nikukaribishe sasa tuingie katika maombi yetu, tuingie katika kuomba, tuende mbele za Mungu kuomba. Kitu cha kwanza, shukuru Mungu. Ile tu hata kuamka, kutoka kwenye kitanda chako ukaweza kuamka ni neema, hatukustahili. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Jambo la pili, omba toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Omba toba. Jambo la tatu, Ipange siku yako. Ipange siku yako, nini unakitaka? Pangua chochote ambacho kimeratibishwa wakati usiku wewe umelala. Chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho huwa kinatokea mchana kilianzia usiku. Hiyo mitego hawatakutegea mchana, hata kama ni sumu wanakuja kuwekea kwenye chakula. Dhamiri, mipango, mikakati ilifanyika usiku. Kwa hiyo unaenda kupangua chochote ambacho kilipangwa. Baada ya hapo, tumwambie Mungu aende nasi, atulinde, tutunze, nasi tutakuwa salama. Amen. Basi tunakwenda mbele za Bwana. Uliye hai Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuazimisha mno, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi yote. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Asante Mungu wa mbinguni, Mungu tulindaye, usiyetuacha, unayetuwazia mema, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Wewe niko ambaye huko uliyekuwepo, upo, unakuwepo milele yote. Ninakuazimisha mno Kristo mfalme, ninakuazimisha mno mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu wetu. Ninakubariki. Asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa namna ambavyo umekuwa mwaminifu. Umetulinda usiku kucha, umetupigania, umetuepusha mabaya na hatari zote. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa mno. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mungu mwema, asante mfalme wa falme, Baba wa milele, Mungu wetu, ninakushukuru. Maana usema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Wewe ulitulinda usiku kucha, umetupigania. Mkono wako umekuwa pamoja nasi. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa jemedari, pokea sifa Mungu mkuu, pokea sifa mtetezi. Baba, tunakushukuru, tunakuazimisha mno mfalme, tunakuazimisha mno Mungu mwenye nguvu, wewe uliye mwaminifu sana, niko ambaye niko, ulikuwepo, upo, unakuwepo milele yote. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru mfalme. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Matendo yako ni makuu, matendo yako ni makuu. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba wa mbinguni, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru e Bwana, Baba Mtakatifu, mfalme wa amani. Tulipolala sisi e Bwana, tulilala kama wafu, lakini kwa huruma zako umetupigania, umetulinda Bwana, umetuamsha, umetupa tena siku mpya ya ajabu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, matendo yako ni makuu kwetu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Uweza ni wako, nguvu ni zako, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako, asante e Bwana. Baba, ninakushukuru, wewe ni mwaminifu sana, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Tumeziona fadhili zako na matendo yako Baba ni ya ajabu. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante Jehova, asante Mungu wetu. Asante Baba yetu, sante Mtakatifu. Baba, ninakushukuru, ninakuazimisha Kristo. Pokea sifa Mfalme. Sante kwa ajili ya watoto wangu, sante kwa ajili ya mume wangu, sante kwa kutulinda, sante kwa kutuamsha. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya nyumba yake, sante kwa ajili ya familia, sante kwa ajili ya kazi, sante kwa kumlinda, sante kwa ajili ya uliowaponya, sante kwa wamama waliojifungua salama. Baba, tunakushukuru. Sante kwa kutuwezesha kuwepo tena siku ya leo. Mungu tunakuazimisha. Sante kwa kuwa umejishughulisha na mambo yetu yote. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako, hakuna mwingine zaidi yako.
Takatifu, wewe ni Mungu mkuu, heshima na utukufu ni vyako. Pokea sifa Emanueli, pokea sifa Mfalme, pokea sifa jemedari wa vita, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, Mungu katika jina la Yesu, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe Mungu wa kuinuliwa, utukuzwe milele yote katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mfalme, ninakubariki jemedari katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, nikilitukuza jina lako, kwa sababu ndio jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante kwa kuwa umeachilia neema yako katika jina la Yesu. Asante Mungu Mwokozi wetu. Baba, niko mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema mahali popote tulipokukosea katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Ninaomba toba kwa ajili yangu, nisamehe mwili, roho na nafsi yangu, nitakase e Bwana kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba e Baba kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba utusamehe. Ninatubu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, ninatubu e Bwana kwa ajili ya yule baba, kwa ajili ya yule mama, natubu kwa ajili ya yule kijana, natubu kwa ajili ya wale watoto. Baba, ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, tumepungukiwa na utukufu wako, hatuwezi kuja mbele zako Baba kwa kuitegemea haki yetu wenyewe. Mungu, ninakusihi katika damu ya Yesu, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha, unisamehe Bwana, nitakase kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu. E Mungu mfalme amani, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliyekuwepo upo, unakuwepo milele yote. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu wa rehema, Baba mwenye enzi yote, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninakusihi jemedari mfalme, Mungu wa rehema, uturehemu, utusamehe, ututakase. Imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa. E Bwana, miili yenu, roho zenu na nafsi zenu. Baba, naomba utakaso, takasa mwili wangu, takasa kinywa changu, takasa macho yangu, takasa masikio, takasa mikono yangu, takasa miguu yangu. Baba, unitakase. Ninaomba toba nilipokimbilia visivyofaa, niliposhika vitu vibaya. Baba, ninaomba toba nilipozungumza uongo, ninaomba toba macho yalivyotazama vitu visivyokuwa na maana, niliposikiliza Mungu vitu vinavyotia unajisi katika mwili wangu. Baba wa rehema, ninaomba toba, uturehemu e Bwana, utusamehe kwa damu ya mwana kondoo, ututakase kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Imanueli, Mungu pamoja nasi, uturehemu e Bwana. Umesema maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba, ikiwa kuna jambo lolote ambalo liko katikati yangu, katikati ya baba yule, mama yule, lililokuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe, Mungu, na si damu yako Baba ikaondoe, ikatuondolee, ikatuondolee, kwa kuwa imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako ya thamani ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikatusafishe, ikatusafishe kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ikiwa tumetengwa na uso wako, umesema umeiweka damu yako katika madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Baba, damu yako ikanipatanisha na wewe kwa upya. Damu yako e Bwana ikanipe kibali mbele zako tena katika jina la Yesu, ikatupatanisha na mbingu zako. Damu yako ikatupe uhalali, kwa kuwa imeandikwa, na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Wewe Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, sante kwa uaminifu wako, sante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu mkuu, Baba wa milele, Imanueli, Mungu pamoja nasi, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante e Bwana, sante mfalme amani, sante kwa kutusamehe, sante Mungu mwenye nguvu, sante kwa kutukubali, katika jina la Yesu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Sante kwa huruma zako, sante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninasimama kwenye lango la siku. Mungu, umeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, katika jina la Yesu, maana vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama. Baba, kwa jina la Yesu, oh Mungu mtakatifu, umesema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, nami ninatoka katika mwili, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Baba, nasimama kwenye lango la siku ya leo, chochote kilichoachiliwa, chochote kilichopandwa, chochote kilichoelekezwa, shauri la uharibifu, chochote kibaya ambacho kimepangwa kinyume na mimi, kwa jina la Yesu, ambacho sio cha kwako, ambacho hakikuruhusiwa na wewe, Mungu mwenye nguvu, kwa damu ya mwana kondoo, ninasimama katika lango la siku, ninasimama kwenye lango la asubuhi, nasimama kwenye lango la mchana, nasimama kwenye lango la jioni, nasimama kwenye lango la usiku. Chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho kimeelekezwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya mwana kondoo napangua chochote ambacho kuzimu imekielekeza, ambacho kimepandwa, ambacho kimeachiliwa kwenye lango la siku ya leo, ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai, kinyume na Mungu aliye hai, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi zetu, juu ya hiyo biashara, juu ya afya zetu, kwa damu ya Yesu, chochote kilichoelekezwa kwenye ofisi zetu, kwenye nyumba zetu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakipangua sasa, ninakiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda siku ya uovu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, ikiwa kuna uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioamriwa juu yetu, katika jina la Yesu, ili yatupate, Baba, kwa damu ya Yesu, ninapangua kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua hayo mabaya, ninapangua hayo mabaya, ninapangua hayo mabaya kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa katika Yeremia tuliyoisoma sura ya 5 kuanzia mstari wa 26, amesema katika watu wangu wameonekana watu waovu na utega mitego unasa watu. Katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu, kila mtego uliotegwa, kila mtego uliotegwa, kila mitego tuliyotegewa kwa damu ya mwana kondoo, Baba, kwa jina la Yesu, hao wanaotuwinda, Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Baba, katika jina la Yesu, mitego yote iliyotegwa kwa jina la Yesu, huo uovu ulioachiliwa, hao waovu wanaotuwinda kwa damu ya mwana kondoo, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunategua hiyo mitego kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mesema semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Mashauri yao yanabatilika, maneno yao hayatatokea, hayo mabaya waliotupangia, hizo njama zao, hao wanaotuotea kwa siri, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mitego makazini, hiyo mitego kwenye ndoa, hiyo mitego kwenye biashara, hiyo mitego kwenye familia zetu, kila aina ya mtego ambao tumetegewa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, ninategua hiyo mitego, ninanasua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote, kila aina ya mtego uliotegwa kwa niaba yangu, uliotegwa kwa ajili ya watoto, uliotegwa kwa ajili ya ndugu zetu, uliotegwa kwa ajili ya waume, uliotegwa kwa ajili ya wanawake, hiyo mitego tuliyotegewa kwenye biashara, ninategua kwa jina la Yesu. Ninategua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo, kila wanaotuwinda kwa siri, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, chochote kinachofanyika kwa siri ili kututia hatiani, Baba, kwa jina la Yesu, hiyo mitego yao inateguliwa, hiyo mitego yao inateguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaharibu kabisa, ninaharibu kabisa njama zao, ninaharibu kabisa njama zao, ninaharibu kabisa njama zao katika jina la Yesu. Chochote walichokipanga, chochote walichonikusudia, kile kilicho kibaya ambacho wamekipanga kwa jina la Yesu Kristo, kila mtego wowote uliotegwa na tegua, uliotegwa kwa ajili ya huyo mama, uliotegwa kwa ajili ya huyo baba, kwa ajili ya huyo kijana, kwa damu ya Yesu, hiyo mitego yao inateguliwa, hiyo mitego inanasuliwa katika jina la Yesu. Hiyo mitego inateguliwa, hiyo mitego yote inateguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, Baba wa rehema, napangua kabisa katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yao, njama zao zinaharibiwa, makusudio yao yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mitego inavunjika, hiyo mitego inavunjika kwa damu ya mwana kondoo. Hao waviziao wanaotuvizia kwenye ulimwengu wa roho, nategua mitego yao, ninategua mitego yote iliyotegwa kwa ajili ya kunasa watoto wetu, hiyo mitego iliyotegwa kwa ajili ya kunasa waume zetu, hiyo mitego iliyotegwa ili kutunasa hapo ofisini, kwa damu ya mwana kondoo, mitego yote inateguliwa, mitego yote inateguliwa, hiyo njama zao zinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu umesema tuipange siku yetu ili ipate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe mbali nasi. Kila waovu wanaotuwinda wanakung'utwa mbali nasi, wanakung'utwa mbali na kazi zetu, wanakung'utwa mbali na biashara, wanakung'utwa mbali na uzao, wanakung'utwa na kila kitu tulicho nacho kwa damu ya mwana kondoo. Hao waovu wanakung'utwa mbali nasi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Hao waovu walioachiliwa, hao waovu walioachiliwa, Mungu uliye hai Baba, ukatutenge na kila wenye maelekezo kutoka kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu yeyote ambaye yuko kwenye kati ya maisha yetu Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa umesema katikati ya watu wangu, katika watu wangu wameonekana watu waovu Baba, hao watu waliotuzingira wenye maelekezo kutoka kuzimu Baba, tunajitenga nao kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Baba, tunajitenga kwenye ulimwengu wa roho na hiyo mitego yao na hizo njama zao na makusudio yao na maelekezo walio nayo ya kutudhuru, ya kutuangamiza, ya kutuua, ya kutunasa, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ninapangua kila roho zilizoachiliwa ili kutuwinda, ili kutufuatilia. Nguvu zote za giza zinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo nguvu zilizopewa na kazi ya kutufuatilia katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, yeyote anayetuwinda, aliyetoa maelekezo, aliyetoa amri, Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu anasema kwenye Ayubu, anasema ndipo nilipoagiza amri yangu, ndipo nilipoagiza na amri yangu. Yeyote aliyeagiza ili tufuatiliwe, ili tuwindwe, kwa damu ya Yesu. Na huyu aliyetoa maelekezo ya kutega mitego, anayetutegea mitego na aliyempa maagizo kwa mamlaka jina Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, mimi ni rungu la vita, kwa mimi atavunja vunja mataifa kwa jina la Yesu. Mimi ni rungu na silaha ya Bwana ya vita, kwa mimi atavunja vunja mataifa, atavunja vunja falme, farasi na mpanda farasi. Ndivyo nakwenda kwa jina la Yesu, kama rungu na bomoa, wanabomolewa, wanapigwa hao waovu, wanakung'utwa mbali nami, wanakung'utwa mbali na uzao wangu, wanakung'utwa mbali na ndoa yangu, wanakung'utwa mbali na utumishi, wanakung'utwa mbali na kazi, wanakung'utwa mbali na biashara. Hao waovu wanakung'utwa, wanapigwa kwa jina Yesu, na wabomoa bomoa, na wabomoa bomoa kwa mamlaka jina Yesu. Wanabomolewa, wanafyekwa kabisa, wanalipuliwa kwa jina la Yesu. Mimi ni silaha ya Bwana, napiga kwa jina Yesu, ninapasua, ninaharibu, natoboa toboa macho yao hao wanaotutafuta, wanaotuwinda kwenye ulimwengu wa roho, wanapasuliwa, macho yanatobolewa, njia zao zikawe giza na uterezi, hawatatuona tena. Hiyo mitego waliotega ikawanase wao, kwa kuwa imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Mungu uliye hai, chochote walichotupandia, maana imeandikwa, oh, alipolala akaja adui yao akapanda magugu kwa jina la Yesu. Huyo adui yangu, adui wa utumishi wangu, adui wa ndoa yangu, adui wa uzao wangu, aliyepanda magugu, adui wa baba yule Adui wa mama yule aliyempandia mabaya, aliyempandia magonjwa, aliyempandia mateso, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nang'oa kila pando, nang'oa hayo magonjwa, nang'oa huo uharibifu, nang'oa kwa kukataliwa, nang'oa kwa kucheleweshwa, nang'oa huo umaskini, nang'oa hiyo hasira, nang'oa hicho kiburi, nang'oa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote walichokipanda, chochote walichotupandia, nang'oa kabisa, kwa kuwa imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni tang'olewa. Nami nang'oa kabisa hayo mapando yao, hayo mapando yao, hayo mapando yao waliotupandia, waliopandia watoto wetu, nang'oa kwa jina la Yesu. Hicho kiburi, kutokuelewa, nang'oa kabisa kwa damu ya Yesu. Vinang'olewa, vinang'olewa, vinang'olewa. Magomvi kwenye nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Hao maadui walioyapanda, walioyaelekeza, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, umesema itakuwa siku hiyo tarudishia Babeli ubaya wao, nageuza huo ubaya, nageuza huo ubaya, nageuza huo ubaya ukawapate wao kwa jina la Yesu. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ninaelekeza kwa jina la Yesu, kila walichotupandia wakavune wao kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa kuwa imeandikwa, kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyishie na kuzidi. Baba, kwa jina la Yesu tunawapimia wao, tunageuza sasa, tunawarudishia wao hayo hiyo mitego, hivyo walivyovikusudia, hizo hila zao, hizo njama zao, kwa damu ya Yesu. Chochote kibaya walichotupangia kikawapate wao kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu uliye hai, ukatupiganie, ukatushindie dhidi ya vita yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hao wasimamizi wa kipepo waliowekwa kwenye ulimwengu wa roho wasimamie nyumba zetu ili kutunasa, wanaotuwinda, wanaotufuatilia kwa jina la Yesu. Hao waviziao, wasimamizi kwenye milango ya nyumba zetu, wanaoleta magomvi, wanaoleta magonjwa, wanaoleta misiba, wanaoleta umaskini, kwa jina la Yesu. Kila kilichotegeshwa ili kutunasa havitatunasa kwa jina la Yesu. Hizo nyavu tunazikata zikawanase wao wenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Havitanasa watoto wangu, havitanasa ndoa zetu, havitanasa waume na wake, hatutanaswa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kinachotuzuia, e Mungu uliye hai, Baba wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye nyumba zetu, kila kinachotuzuia kufikia hatima zetu, kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, kinaondolewa kwa jina la Yesu, kinaondolewa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Huyo Hamani adui wa Wayahudi aliandika waraka E Bwana, ili Wayahudi wafe. Yeyote aliyeandika waraka, yeyote aliyetoa maelekezo, chochote kilichoandikwa kwa ajili yetu, Baba, nasimama kwenye malango yetu, kwenye ardhi za nyumba zetu, kwenye ardhi za mahali petu pa kazi, mahali tunakofanyia biashara, chochote kilichoandikwa, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho Baba, kwa damu ya Yesu ninafuta kila kilichoandikwa, ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninamwaga damu ya Yesu kilichoandikwa kwenye malango yetu. Wameandika misiba, wameandika mauti, wameandika ajali, wameandika uharibifu kwa niaba yetu. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, wamesema andika habari za mtu huyu kwamba mtu huyu hatofanikiwa wala uzao wake. Baba, kwa damu ya Yesu, oh, wametuandikia mauti, wametuandikia mabaya. Hamani aliandika waraka kwa niaba ya Wayahudi, kwa ajili ya Wayahudi, ili Wayahudi wafe kwa jina la Yesu. Nasi tunakwenda maadui zetu walichokiandika, hayo maelekezo yaliyoelekezwa, hiyo mitego iliyotegwa ili kututia kwenye mikono yao, hatutanaswa kwa damu ya Yesu, hatutanaswa kwa jina la Yesu, maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani katika jina la Yesu. Viapo vyao na mashauri yao, ibada zao na agenda zao, kwa damu ya mwana kondoo zinaharibiwa. Sadaka walizozitoa kwenye miungu yao, ili nguvu za giza zitufuatilie, ili kututia hatiani, kwa damu ya Yesu ninasimama na damu ya mwana kondoo kwenye ardhi zetu. Ninasemesha ardhi tunazozikaa, nasemesha ardhi tunazofanyia biashara, nasemesha ardhi tunazosalia, mahali tunakoishi. Ardhi, sikia maneno ya Vinywa vyetu nasi tunanena ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na utakuwa upande wetu. Chochote kiovu kilichoachiliwa, ninamwaga damu ya Yesu juu yako, kinafutwa na kuondolewa. Hiyo mauti inaondolewa, hayo magonjwa yanaondolewa, huo uharibifu unaondolewa, huo umaskini unaondolewa. Tunafanikiwa juu yako kama ulivyomsaidia yule mwanamke wa Ufunuo wa Yohana. Oh, joka alipoachilia mto nyuma yake ili asombwe nao, ulifunua kinywa ukaumeza. Baba, kwa jina la Yesu, chochote kilichoachiliwa juu ya ardhi tunazoishi, kwa damu ya Yesu, hiyo mitego iliyotegwa juu yako, kwa damu ya Yesu Kristo ikanasuliwe. Chochote cha kumeza ukakimeze, chochote cha kutapika ukakitapike, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, wewe ni mtumishi wa Mungu, unatumika pamoja nasi ardhi, unatumika pamoja nasi mahali nyumba zetu zilikojengwa. Chochote kilichopangwa, kilichowekwa kwenye hiyo ardhi, nasemesha kwa damu ya Yesu Kristo, ninasemesha kwa kuwa imeandikwa, hii ndio amri na hukumu mtakayotunza kuifanya katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Mvunjeni madhabahu zao. Ninavunja kila madhabahu za mashetani, ninabomoa kabisa kwenye ardhi tunazokaa, naangusha na kuta zao, naangusha na nguzo zao, naharibu na kata na ashera zao, nateketeza kwa moto kila sanamu za kuchonga. Chochote kilichoko hapo kinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtego unateguliwa, chochote kilichoachiliwa hapo inateketea kwa moto, kinateketea kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Roho zilizoachiliwa kwa jina la Yesu, roho za magonjwa, roho za kushindwa, roho za umaskini zinapanguliwa kabisa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, hizo roho zinazosababisha mateso kwenye ndoa zetu, kwenye afya zetu, kwenye biashara, kwa watoto wetu, kwenye huduma zetu, kwa damu ya mwana kondoo, kila ambacho kimeachiliwa ili kutuzuia, kutuvuta, kuturudisha nyuma, tusifanikiwe, tusivuke, kwa jina la Yesu, ili tusistawi, ninapangua kwenye ulimwengu wa roho. Baba mwenye nguvu, mfalme, kwa jina la Yesu, hao waovu wanafatwa, wanafatwa mahali walipo. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninawapasua kwa jina la Yesu. Waliotoa haya maelekezo yote, waliotolea na ibada, waliotolea na sadaka, walioabudu miungu mingine kuhakikisha tunanaswa, kwa damu ya Yesu, hao watendakazi wa shetani wote wanapigwa, waganga, wachawi, washirikina, wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, yeyote aliyehusika kutoa kutengeneza huo mtego, yeyote aliyehusika kutoa maelekezo ya kutuangamiza sisi na uzao wetu na kila tulicho nacho, kurudisha nyuma biashara zetu, kutufukuzisha kazi, kututengenezea mabaya, kusababisha huduma zetu kusinyaa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, napangua kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu kila agenda zao, ninavuruga mikakati yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichokusudiwa kinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yaliyosimama kuharibu siku yetu, hayo mapepo yaliyopewa agenda ya kutufuatilia, kwa sababu imeandikwa, oh, kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Hayo mapepo wabaya wanaowinda hatua zetu, toka, achia kwa jina Yesu. Achia uzao wetu, achia biashara zetu, achia ndoa zetu, achia kazi zetu, achia maisha yetu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia masaa yetu, achia asubuhi, achia mchana, achia jioni, achia usiku, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa atatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa, wakati waovu wakitengeneza huo ubaya, wakati waovu wakitega hiyo mitego, kwamba muda fulani akipita atanaswa. Tunakataa, tutanaswa kwenye mitego yao, wataingia wao, maana achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mitego yote inateguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na utukufu na nguvu na kushinda vyote ni vyako, katika jina la Yesu. Tunawaleta watoto wetu mikononi mwako wanapoelekea shuleni asubuhi ya leo. Tunaombea ulinzi na neema yako, watunze, wapiganie, wakinge na hila na mabaya na mitego yote iliyotegwa, tunainasua kwa damu ya Yesu. Ukawazuilie hila za shetani, kila kilichoachiliwa juu yao, mahali wanakosubiria magari, njiani wanapokwenda, kwenye malango ya shule, tunamwaga damu ya Yesu. Vyakula vyao, e Bwana, vinatakaswa kwa jina la Yesu. Wanapo Na wanavyonunua kwa fedha, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninavitakasa, ninaondoa mauti, naondoa uharibifu, naondoa ukaufu ulioachiliwa kwenye hivyo vyakula vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiwaleta na walimu e Bwana ambao Mungu mtakatifu wanawafundisha. Jehova, achilia hekima. Ninakataa shetani kuwatumia kupanda uharibifu ndani mwao. Ninawatenga watoto wetu na marafiki wabaya, maana imeandikwa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ninawatenga watoto wetu, ninawatenga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Ninawatenga kwa jina la Yesu, watoto wetu wakawe vichwa na wala sio mkia. Ule uwekezaji wako Mungu ndani yao ukalete matokeo katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye hai kwa sababu wewe ni mwema, na wasafiri wote tunawadhabihu kwako. Walinde wanapokwenda, wakinge na ajali na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kila mahali shetani ameachilia alama za uaminifu ambapo ametengeneza liwe lango la kuzimu, ninamwaga damu ya thamani ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ikapite ikaondoe kila uharibifu. Roho za ajali zinapanguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukawe dereva wao na ukawafikishe salama katika jina la Yesu. Mungu, ninawaleta wagonjwa walioko majumbani na mahospitalini. Ninapita kwenye wodi ya wanaume, napita kwenye wodi ya wanawake, wodi ya watoto. Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye vitanda vyao, damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote, kwa kuwa imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na umesema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, tunasimama kwa imani, kwa kuwa imeandikwa, ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Tunasimama kwa niaba yao Baba, na kuna wengine hata kuongea hawawezi. Baba, tunapaza sauti zetu kwa ajili yao, ukawarehemu na kuwaponya. Mungu, wewe ni Mungu unayetusamee, ukawasamee, ukawahurumie. Ponya baba yule, mama yule na yule mtoto, e Bwana, kwa damu ya Yesu, waliovunjika viungo vyao Bwana Yesu ukawafinyange, ukawafinyange na kuwasimamisha tena kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba yetu, asante kwa ajili ya mama yule anayesubiri kujifungua asubuhi ya leo. Hiyo mitego imeteguliwa, uharibifu umeondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu, Baba mwema, ninakusihi katika jina la Yesu ukasimame kama Mungu ukawasaidie. Wewe ni Mungu, umesema ni wewe uletaye wana karibu na kuzaliwa, usizalishe. Ninachojua uweze kulifunga tumbo. Hizo kamba za mauti zilizoshikilia hicho kizazi, zilizoshikilia hiyo njia ya uzazi, napasua kwa jina la Yesu, napasua kwa jina la Yesu, napasua kwa jina la Yesu. Hizo kamba zinakatika, kamba zinakatika, zilizoshikilia, zilizofunga mtoto huko tumboni, ninakata hizo kamba, ninakata hizo kamba, kwa kuwa imeandikwa, kamba zangu zimeangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Mama yule hatokufa, anajifungua salama, ananyonyesha mtoto wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kwetu hakuna kuzaa mapooza wala kufa kufa, hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hiyo mimba haiharibiki, huyo mtoto hafi, mama hafi, kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo mauti, toka, achia kwa jina Yesu. Hayo mapepo yaliyosimamishwa kuhakikisha huyo mama anakufa, ninakataa kwa jina la Yesu. Hiyo presha inayopanda toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inayoisha, nanyunyiza damu ya Yesu kuanzia utosi hadi wayo wa miguu. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Kristo mwenyewe, akawe hai huyo mama, akawe hai huyo mama kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifafa cha mimba kwa jina la Yesu, hizo fistura toka, achia kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya madaktari na manesi wanaozalisha wamama wale. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yao, damu ya Yesu kwenye macho yao, damu ya Yesu kwenye vinywa vyao. Shetani asitumie kiungo chochote. Viungo vyote, vifaa vyote vinavyotumika mahospitalini na vinyunyizia damu ya Yesu Kristo. Mungu, achilia uzima na uponyaji kwao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu tulindaye, hakuna Mungu kama wewe. Uaminifu na nguvu vyote ni vya kwako. Heshima na tukuzo na adhama na mamlaka vyote ni vya kwako. Katika jina la Yesu tunaombea na taifa letu la Tanzania. Tunaomba ulinzi wako juu ya taifa letu. Umesema ni heri taifa ambalo Bwana amekuwa Mungu kwao. Mungu ukawe Mungu wetu Tanzania. Baba ukawe ni Mungu kwetu. Onekana kwa Watanzania, onekana kwenye milima, onekana kwenye mabonde, onekana kwenye ardhi, onekana kwenye madini yetu. Onekana Mungu mtakatifu. Umeipenda Tanzania, umewekeza vitu vingi vya thamani, umewekeza e Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, achilia hekima hata kwa viongozi e Bwana, wasaidie kuelewa ya wapasayo katika majira haya. Na mwaga damu ya Yesu Kristo kwenye barabara zote, kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi za mikoa, ardhi za wilaya, Vijiji na vitongoji na mitaa tunakoishi. Ninakataa damu yoyote inayolia kwenye ardhi ikidai kisasi. Ninasimama na damu ya Yesu kwenye hizo ardhi. Ninamwaga damu ya thamani ya agano jipya ikapite, e Bwana, ikanyamazishe kila damu, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tusaidie, e Bwana, ardhi yetu ikaponywe, maana unasema damu ikimwagika inaachilia mauti, inadai laana, inadai visasi. Mungu uliye hai, tusamee. Tanzania yetu ina damu inayolia na kuomboleza, damu iliyobeba uchungu. Mungu turehemu, tusamee. Tanzania yetu ikaponywe, ardhi ya Tanzania ikaponywe, watu wa Tanzania wakapone kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu kwa sababu utaachilia hekima kwao, utawapa maarifa, maana umesema kwa hekima yako wafalme wanatawala. Wasaidie Baba, wajue ya wapasayo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, asante kwa sababu unatupenda. Neema ya wokovu iwe juu ya taifa la Tanzania, kwa kuwa imeandikwa, neema imefunuliwa, neema ya wokovu wanadamu imefunuliwa, nayo imetufundisha kuukataa ubaya. Hiyo neema yako ya wokovu ikawe juu ya taifa letu, ikawe juu ya vijana, ikawe juu ya wanaume na wanawake, ikawe juu ya watoto, ikatufundishe kuukataa ubaya, tukaishi kwa amani. Asante kwa ajili ya kanisa lako, na waleta wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, walimu, watendakazi wote, maaskofu, mapadri, watu wote ambao umewapa kuipeperusha bendera yako, e Bwana, wasaidie Mungu, wape ujasiri wa kusimama katika kweli yako, kwa kuwa Mungu mtakatifu, Paulo anasema mniombee niweze kunena neno la Mungu kwa ujasiri katika jina la Yesu. Katupe ujasiri e Bwana kusimamisha cha kwako. Kanisa lisiwe kama kipango la wanyang'anyi, lisiwe maficho ya wabaya, kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana kusimama, maana umesema kwa njia ya kanisa ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme. Mungu nakusihi tusaidie hekima yako tukapate kuidhibitisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu unaenda kutufanikisha. Tunaiweka siku yetu mikononi mwako, asubuhi, mchana na jioni. Ratiba zetu zikaongozwe na wewe, ukatulinde, ukatuepushe na mabaya. Ninatamka amani, furaha na kushinda, kwa sababu umesema hii ndiyo siku uliyoifanya wewe, na tutafurahi na kushangilia. Asante kwa ajili ya ile furaha. Ninatamka furaha, natamka kushangilia, natamka nuru, natamka uzima, natamka mafanikio, natamka ustawi, natamka kushinda katika jina la Yesu. Ninatamka kutawala, kazi zetu zikafanikiwe, biashara zetu zikatanuke, huduma zetu zikapate kibali. Ukatupe kibali e Bwana katika nchi hii uliyotupa kuikaa, ukatupe kibali kwa Watanzania, ukatupe kumiliki, ukatupe kutawala katika jina la